Bane, mambo vipi? My name is Tizo Dogosbet. This is my name, okay? E bana, kitu ambacho nataka nikufahamisha ni kwamba leo hii ni kipindi, tuko katika kipindi chetu pendwa sana ambacho kinaitwa Mtaa kwa Mtaa, na leo hii ni exclusive interview ambayo tumepata nafasi nzuri kupiga story mbili tatu na mwana kitaa. Huyu ni mmoja kati ya jamaa ambayo wanafuatilia industry ya game ya Rumonge Flavor kwa umakini zaidi. E bana, kaa ukijua kwamba Rumonge kuna wabisho na huyu ni moja kati ya bisho ambayo nimepata naye story mbili tatu, kupiga story mbili tatu, okay? Big show na subscribe kupitia YouTube channel yetu inasemekana Chris alafu na TV Mission, okay? E bana, mambo vipi?
Ya bana, mambo fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Kweli umependeza sana sana tena sana.
Ya, shukran sana baba.
Sema nikianza kukukagua kuanzia chini mpaka juu. Sema niondoke na mavazi yako, sema niko nikukukaba hapa naondoka na mavazi yako. Hapa nitakuwa naondoka na ngapi ndugu yangu?
Ah, kawaida tu, unajua tena sisi ni mabisho ambao hatuna gharama nyingi. Sisi ni watu wa vijana mtaani tu, hatuna gharama, kwa hiyo sio ila nyingi wala tu sina hofu.
Majina yako kwa mtaani hapa watu wanapenda kuita nani?
Ah, mimi na majina mengi lakini nina matatu ambayo nafahamika sana. Mimi jina langu halisi naitwa Seif, lakini mtaani mimi wananiita Babylon au ukipenda kuniita Basta hivyo.
Babylon. Mimi nina swali moja la kizushi ambalo nataka nikuulize. Sema ukishatolewa hapa kwenye mji wetu wa Rumonge na kwenda katika nchi nyingine, nataka nifahamu vitu vinne ambavyo utavimisi sana hapa Rumonge. Ni nini na nini na nini
Ya kwanza, mji wetu kwanza ni umechangamka. Alafu pili tawamisi washikaji. Unajua tena na mji wetu sisi unafahamika sana kwa samaki. Sana sana ndio kitu ambacho wengi wanaga wanamisi. Kwa hiyo nitamisi sana samaki hivyo, hali ya hewa. Sisi tuna hali ya hewa nzuri na uchangamfu nini, vijana tunajuana si wote hivyo, ndio vitu ambavyo naweza nikasema naweza nikavimisi sana hivyo yani.
sana? Okay, sasa Babylon, mimi na imani kwamba wewe ni mwana kitaa wana kijana ambaye anafuatilia game ya Rumonge Flavor kwa umakini zaidi, si ndio? Yes, basi mimi nina maswali yangu machache hapa, lakini wewe ndio utakuwa na majibu yote. Maana mimi mwenyewe niko na majibu ndio, lakini niko na ma confidence, lakini ma confidence zangu zitatoka kwako. Wewe ndio utaziondoa kabisa, si ndio? Mimi nataka nitajie list ya wasanii watano ambao wewe unawakubali sana wa hapa kwetu Rumonge.
Hapa kwetu Rumonge, kwanza kijana wangu William Dori ndo kijana wa kwanza ambaye namkubali. Fabby Tozzy, Fabby Tozzy anafanya vizuri sana. Msamaria, Msamaria huwa namkubali sana kwenye uandishi wake. Na pili mwingine, kuna wengine hapa wakina Arnovich, wote wanafanya vizuri. Na wengine kama nikisema wamesema watano, watano naweza nikasema acha nimpe FNG. Yeah.
Safi sana. Sasa hapa hii ni nataka nikupatie challenge, okay? Na hapa sasa mambo ya ushabiki utaweka pembeni. Hapa tunatembelea haki, si ndio? Yes, najua wewe ni Muislamu na mambo kama ya haki wewe unayafahamu vizuri sana. Siwezi nikakufundisha. Lakini mambo ya ushabiki kutoka pembeni, tutembelee haki, si ndio? Sasa hapa mimi nakupa challenge na nina tuzo tatu ambayo itakuwa na vipengele tofauti tofauti, si ndio? Okay, basi tuanze na kipengele cha kwanza, si ndio? Kipengele cha kwanza ni cha msanii bora. Hapo kiweke mbali kabisa mambo ya ushabiki, si ndio? Hii tuzo ya msanii bora wa mwaka wa 2023. Hii tuzo nikikupa wewe Babylon, inaenda kwa nani?
Kwa upande wangu mimi bila ushabiki, kwa msanii wangu bora wa kiume naweza nikampatia Fabby Tozzy. Yeah.
Okay, ni nyimbo gani sasa ambayo inaweza kasababisha au ni kwa nini hii tuzo itaenda kwake na sio kwa mwingine?
Kama hii Muwambe ni nzuri sana hii ambayo ametoa.
Tigira tigira yatigiye amahera ya Minerval.
Ni hit song kiufupi. Yaani ni nyimbo ambayo imependwa sana, ni nyimbo ambayo imetrend, ni nyimbo ambayo imefika mbali. Na imani hata yeye mwenyewe anajivunia kwa hii nyimbo kwa sababu ni nyimbo ambayo hata mashairi yake unasikia kabisa kama amebadilika. Yaani unasikia kabisa mashairi kama hivi, unasikia kabisa huyu mtu ameongea kitu na amepoint, amezifuatanisha ya hivyo. Yani naweza nikampatia Fabby Tozzy kwa sababu ana ukiangalia hata video ni video ambayo unaweza kuona kabisa amewekeza, ya, kwa sababu kuna video zingine unakutana ni video lakini Hakupata idea, yani hakuwekeza kwenye idea na kwenye uwezo, kwa sababu ukiangalia ile Mubambe ni video ambayo iko safi, iko quality, iko vizuri yani.
Safi, twende kabisa na kipengele kingine ambacho kinasema ni wimbo bora wa mwaka wa 2023.
Wimbo bora kwa mimi naweza nikasema ni kwa 2023 ambayo ilitoka 2023 ama nyimbo yangu bora ya muda wote.
Yaani wimbo bora ya mwaka wa 2023 ambayo inaweza itachukua tuzo, yani tuzo ya kipengele cha wimbo bora wa mwaka. Mwaka ambao ulianza Januari mpaka ukafika Disemba.
Nyimbo bora naweza nikampatia kwa sababu kwenye wasanii wangu mimi naweza nikampatia Fabby Tozzy ambao niliwataja watano. Naweza nimpatia Fabby Tozzy, nyimbo yake bora ni hii ya Mubambe.
Wambi.
Ya, hii ni nyimbo bora ambayo naweza nikasema kwangu mimi imenikosha. Yeah.
Sasa ukichunguza vizuri sasa ni video gani bora ambayo unaweza kusema kwamba hichi kipengele cha video bora, hii video bora ambao wasanii ambao ametoa video kali sana ambayo katika mwaka wa 2023, unaona hii kipengele kinaweza kuendana kwa nani? Sasa ambaye amefanya.
Mimi sana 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 mwaka 2023 nilimfuatilia sana Fabby Tozzy. Sana sana kwa sababu ndio msanii ambaye alikuwa na mambo mengi. Ukiangalia hata kwenye interview zake akienda anafanya vitu vya idea, yani anakufanya unakuwa unamfuatilia. Sana nilimfuatilia sana Fabby Tozzy kwa mwaka 2023. Sijui kwa huu mwaka labda kuna wengine ambao wanaweza kujitokeza kwa sababu kunanyamisha tu ama EP. Naweza nikasema labda kwa 24 ndio naweza nikawa na chaguo lingine tofauti na Fabby Tozzy.
Sema unaonekana wewe ni mshabiki wake mkubwa sana.
Mimi nawapenda wasanii wote wa Rumonge, lakini yeye ndo ni msanii nimesema kwamba alinishawishi, maana alikuwa na vitu vingi, yani alifanya mambo mengi, alikuwa na idea nyingi ya kufanya wewe umfuatilie.
Sasa okay, safi. Okay, kitu gani ambacho unahisi kwamba unaweza kumchangia kama vile mawazo katika mwaka wa 2023 alikifanya na hivi tumeingia katika mwaka wa 2024, ni kitu gani sasa ambacho wewe unahisi kwamba unaweza kumchangia akifanye ili aendelee kukuvutia zaidi?
Ya mimi chenza nikamshauri kwenye mziki ambao anaufanya, sababu ukisikia nyimbo zake zenye alianzia, zenye zilimtoa, unamsikia kabisa kama bado angaliki ule ule Fabby Tozzy. Ningejaribu nimshauri kwamba achange ingine idea, tuone kama anaweza kaja kwenye kingine kitu anaweza kakaa vipi. Kwa sababu kwenye zile zile nyimbo zake ukiangalia nyimbo yake hii, ukiangalia ile ambayo alitoa, zinakaa vile zinafanana fanana, ushasikia. Kwa hiyo ningemshauri kama akatoa ingine idea, tukaona kwenye hii ingine idea anakaa vipi. Ya, kwa sababu ndio hivyo.
Safi na noma. Asante na heshima zaidi kwa kuwa tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inasemekana Chris, alafu unakuwa TV mwishoni, okay? Big up sana Mr. Mwamba Mheshimiwa Fabby Tozzy, tuzo mbili, tuzo zote tatu zimekuja kwako kutoka kwa Babylon, si ndio? Yes. Lakini kitu ambacho unatakiwa kifanya brother, unatakiwa ku change style. Hii ni comment kutoka kwa Babylon, si ndio? Yes, big show na subscribe kupitia YouTube channel yetu ikiwa ndio mara ya kwanza kabisa unatujoin, unaweza uka comment, uka like na ukatoa ukashare na wenzako kwenye interview kali kama na hii. Thanks director CP behind the camera, piga lock like nobody's business. Halas.